Tunapokuwa na mfano kama dirisha dogo, basi Pamba ipate wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira na kupambania jezi. Kuna asilimia kubwa ya wachezaji mmewataja hapo, mwenyekiti alikuwa anawataja hapo, ambao sasa hivi wako Mtibwa, wako Coastal Union. Hakuna mchezaji mkubwa pale hata mmoja ambaye aliwahi kucheza mpira. Ni wengi wachezaji wachanga ambao walikuwa na kiu kubwa ya kutaka kufanikiwa. Wakina Kipemba wale, mimi nimeona Pamba ambayo ilitolewa na Kagera ni kwa sababu tu Kagera walikuwa kwenye Premier, walizidiwa uwezo, lakini ilikuwa ni moja ya timu ambayo inapambana, kila mmoja aliona kwamba ilikuwa ni Pamba ambayo inaweza kaenda ligi kuu. Kwa hiyo tunaposaidiana na kamati hii na hawa watu ambao wana wachezaji wazuri, pamoja na hiyo kamati inaweza kaongezewa pia walimu wengine ambao wako active na wanawajua wachezaji ambao sasa hivi wako active, bila kujali jina la mchezaji, lakini tujali uwezo na kiwango cha mchezaji ambaye ana uwezo wa kupigania Pamba. Tunaweza tukawaleta wachezaji wengine ambao kila mmoja anafahamu amewahi kucheza mpira, lakini kwa wakati huo yuko kwenye form ambayo inaweza kusaidia Pamba kupata matokeo. Hata kama mtapambana huku nje, mtatengeneza hamasa, tutakuwa tunawaona hao waamuzi kama mlivyokuwa mnashauri, alafu ndani ya uwanja hamna mchezaji ambaye anaweza kufika kwenye 18 akafunga, ni kazi bure. Kwa mimi nashauri kwamba tunapoelekea kama sasa hivi timu imeanza vizuri, timu inaendelea vizuri, tuna mwezi kama mmoja tunaingia kwenye dirisha dogo, tufanye maboresho kwenye timu, tuwalete wachezaji wengine wazuri zaidi. Tumeona mapungufu kiufundi, maeneo ya ufundi tuachie walimu watashauri, alafu tuhakikishe kwamba sasa hii hamasa ambayo tutaitengeneza, tutatengeneza na hizo zingine ambazo ni za ndani zaidi ambazo tulikuwa tunazungumza. Mimi nina uhakika kwamba mechi zote za nyumbani hapa tutafanya vizuri, tutakwenda, lakini pia watu wachangie timu. Tusiache mzigo kwa mtu mmoja. Mimi nimefahamu Ali muda mrefu sasa hivi ana miaka zaidi ya 24 kwenye mpira, na pengine asingekuwepo Pamba ingeshapotea. Kuna timu nyingi zimepotea sana leo hazipo, Maji Maji, watu timu na timu zingine ambazo ni kongwe. Sasa wao wanatoa pesa kila siku, alafu timu haifanikiwi, return yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba unahitaji kuona timu inakwenda ligi kuu. Sasa badala ya kutoa pesa kila msimu, unatoa fedha alafu timu haipandi, timu haipandi, itafika stage timu itapotea. Lazima watu sasa waone namna gani watacontribute wakati ambapo na wao wanatoa fedha zao mfukoni wanachangia timu. Haya mambo ya majungu wakati fulani kokote yanakuwepo tu. Yaani hatuwezi tukakaa muda mrefu kwenye mkutano tukaanza kutafuta nani aliandika kitu. Hawaishi, tutamaliza hapo, wengine watakuja, lakini je, wale ambao wana moyo wa kusaidia Pamba wanafanyaje? Kwa mimi naomba eneo la hamasa, tulifanya na Dodoma Jiji, watu kila sehemu tunakwenda, watu wanapiga ngoma, tumekwenda tumeshinda mpaka huko viwanja vya ugenini na timu ikapanda. Naamini Pamba inaweza ikapanda kwa kurejesha hamasa. Asante sana.
Abdalla, mpelekee kaka yetu pale nyuma ya Almasi.